Mara nyingi mechi za Yanga ambapo zinamalizika Yanga wakiwa wamefungwa, basi kocha wao mkuu Mwinyi Zahera huwa hakosi cha kujitetea, na ndo kama hivyo ilivyotokea jana ambapo Mwinyi Zahera na kikosi chake kizima cha Yanga wameweza kufungwa bao 1-0 na timu ya Ruvu Shooting katika mzunguko wa kwanza ama raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wamezikosa pointi 3 na mechi moja tu imebakia, ni mechi hiyo ya leo itakayopigwa na Simba, ambapo raundi ya kwanza itakuwa imemalizika na timu zote zitakuwa zimekwisha kucheza mechi moja moja. Lakini ndo kama hivyo, Zahera amepoteza na amesema kwamba kilichomsababisha apoteze mechi hiyo ni wachezaji wake wamechoka, wametoka Botswana, wamesafiri takribani siku 2, na anailaumu ratiba iliyopangwa kwamba ni mbovu. Ilipaswa Simba icheze jana, wao wacheze leo, at least watakuwa wamepumzika, kwa sababu Simba wenyewe walikuwa wanacheza na UD Songo katika viwanja vya Taifa, hivyo hawakuwa na safari, lakini wao walikuwa na safari. Kwa mujibu wa Mwinyi Zahera ndivyo ambavyo anajitetea. Sasa sijui kwa nini huwa haishiwi vya kujitetea, ndio amesema hivyo, shirikisho limepanga ratiba mbovu mbovu mbovu, kwa hiyo yeye hana cha kujilaumu kwamba ni vipi. Hata ukitazama wachezaji wake wanacheza ili mradi, lakini ukiangalia takwimu za mechi ya jana bana, Yanga ndo waliocheza vizuri kuliko Ruvu Shooting, lakini ndo kama hivyo ushindi umeenda kwa Ruvu Shooting. Ndo ilivyokuwa pia kwa Simba. Simba walicheza vizuri sana takribani asilimia 65 na wenzao wakiwa na asilimia 35, lakini ushindi ndo hivyo ukaenda kwa UD Songo. Kwa hivyo alichojitetea Zahera sidhani kama kina mantiki. Yeye anasema kwamba wachezaji wake hawajawa fiti na amelaumu kwa nini Simba haijapangwa kucheza jana, Yanga icheze leo. Kwa hivyo tayari Simba imehusishwa katika hilo la Yanga kupoteza pointi 3 walipokuwa nyumbani wanacheza na Ruvu Shooting. Bana, hii hapa ni Dream Online TV. Mimi nimeona nikusogezea alichokisema Mwinyi Zahera, ni sio kwamba ndo maneno yangu mimi, hapana. Hebu msikilize alichokisema Mwinyi Zahera kuhusiana na mchezo mzima ulivyokuwa siku ya jana. Mwinyi Zahera.
Mpira wa leo nadhani kama kuna watu wengi wanawaza wanajua mpira. Na wajua mpira. Wengi wanawaza wanajua mpira, wajua mpira. Mpira wa leo naliambia watu wengi, mechi hii hatuwezi cheza mechi hii. Hauwezi cheza. Unatoka Botswana, unafanya safari siku hii mbili. Unafanya safari siku mbili, unafika, unafanya mazoezi hii moya. Unafanya mazoezi moya, unacheza mechi. Hata mtoto wa Mungu hawezi cheza. Hata mtoto wa Mungu hawezi cheza. Mpira ni hii wanaita science. Mpira iko tena ile mpira ya zamani unakimbia mbio. Mpira ni science. Science ni kusema kama kuna damu, kuna mafuta, kuna vitu mingi iko ndani ya mwili. Wewe unacheza mpira siku mbili. Mpira ule tulicheza nani? Kule ile kafe ile. Ile nguvu wachezaji walifanya ile. Kwa kutosha ile aside inafaa siku 3, siku 4. Sasa wewe hautoshe aside, unakuya tu minjo Yanga niende nicheze. Naliambia watu wengi mechi hatuwezi cheza. Sababu gani tucheze? Wanawapandia mtego na mwe mnaingia ndani ya mtego. Sababu gani wanatutilia mechi tarehe 28? Wakati katiba, mnaita katiba, program. Program ya CAF haiyatoka. Program ya CAF haiyatoka, wanatoa katiba yao. Ratiba. Okay. Kisha wanabadilisha ratiba. Wakati wanabadilisha ratiba, naye anacheza nyumbani. Simba Yanga. Mniambie. Simba anacheza CAF nyumbani, Yanga anacheza CAF nje. Nani atacheza ligi mbele? Ni Simba au Yanga? Yanga anasafiri. Wakati wanabadilisha ratiba wanatia Simba tarehe 29. Yanga wanamtilia tarehe 28. Yanga anatoka mbali. Safari tunafaa siku mbili ya safari. Tunacheza. Leo wachezaji wangu, hii hainishangaze mie, hainishangaze. Mchezaji Sir Patrick, unamwona anacheza hivi? Hawezi cheza hivi. Lamine, ule anacheza beki, angalia, anacheza hivi. Ile goli wanaingiza ile. Mkinani ya kawaida, Lamine akucheza mechi alicheza tarehe 20, ule nani ataingiza goli? Hawezi ingiza. Hawezi ingiza. Miguu iko nzito na ile kwangu hainishangazi. Hainishangazi.
Na mie mpia watasema gisi wanapenda ile, najua hawezi nitoa hayo, watasema Zahera anasema sana, mimi najua mpia, najua hawezi chezesha mchezaji mechi siku mbili wakati anacheza mechi yake siku mbili bila kutoa asidi kumwili, hawezi, haiwezekani. Mwe mnaona tu mnafurahi, tufurahishe washabiki, tucheze, tufanye hivi. No, no, sio mpia. Sasa hapa mtalalamika, mnapigwa. Hamwezi lalamika. Mimi hainishangaze. Hainishangaze. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Ile ndio inakuwa ya kusema. Haiko sema ilikuwa mbinu. Kufatana na gisi wachezaji hawana nguvu ya kufanya ile movement. Kama unatia mobility, movement inafaa kuwa na nguvu kumwili. Okay? Wakati hauna nguvu kumwili utafanya nini? Tafuta solution nyingine. Tia mpira mbele. Jua wachezaji hawana ile nguvu ya kusema tutaomba mpira sans cesse, sans cesse na bila kuchoka kila mara pa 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 tulombe. Hatuna ile nguvu, utafanya nini? Piga mpira mbele. Kwanza ujue sheria. Sheria iko saa mbili, iko saa 75. Okay? Saa 75, sio saa mbili. Ile saa 75 wakati mimi naenda cheza nani kule Gaborone, Botswana. Kama naenda na ndege yangu, narudia na ndege yangu, unafanya ile saa. Unasikia? Ni wakati mimi siende na ndege yangu, naenda na ndege ya kampuni nyingine yenye sio mie mwenye naamua. Mimi natoa ndege wakati wananiambia kuna nafasi hapa. Unasikia? Unasikia? Sasa kama mimi nafasi siku mbili ya kurudi, hawezi kuniambia ile saa nayo iko nani? Haiwezekani. Haiwezekani. Sheria kweli inasema ukafanya saa 70 unaweza kucheza. Mimi siko Barcelona, mimi siende na ndege yangu, mechi inamalizika narudi na ndege yangu nakuya kutayarisha ile saa unasema. Unaona? Iko tofauti. Mimi nalituma barua kwa Board League. Nikasema hatuwezi, program ya safari yetu ya kwenda na kurudi haituruhusu kucheza tarehe 28. Haituruhusu. Sababu gani? Sababu hatuna wakati wa kufanya mazoezi. Unasikia? Mbele ya siku kucheza ile mechi. Wakakataa. Mnajua sababu gani walikataa? Mnajua sababu? Sababu national team inaingia kempo. Hatuwezi, wachezaji wanapaswa ingia national team camp. Na barua yao wanaandika national team inaingia leo tarehe 28. Wachezaji wa Simba tarehe 28 biko wapi? Watacheza siku gani? Sasa sababu gani wachezaji wao kempo ni leo, wachezaji wao wataingia kesho. Si tungecheza tarehe 30 wachezaji wetu hawangetoka mechi na malizika kwenda kuingia kempo. Si unaona? Sababu national team inapaswa kuingia, hatuwezi tia mechi tarehe 30.
Yes, hope so. Umemsikia Mwinyi Zahera, tuhuma ni kuhusiana na ratiba iliyopangwa kwamba ni mbovu mbovu mbovu. Hiyo ni mujibu wa Mwinyi Zahera. Mimi sijui kama ni sahihi ama sio sahihi, lakini kwa anavyowaza yeye kwamba Simba yaweza kuwa imependelewa. Sasa matokeo yakitoka vizuri zaidi kwa Simba leo, basi tuhuma zitazidi kuwa nyingi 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 zaidi, lakini endapo wakifungwa, sidhani kama kutakuwa tena na maneno ya hapa na pale. Bana ndo Mwinyi Zahera huwa haishiwi cha kukosa wala hakosi maneno endapo timu yake tu inakuwa imefungwa, lakini sidhani kama wangekuwa wameshinda basi angeweza kutuhumu mambo kama haya. Ndo kama hivyo, ni kwa mujibu wa Mwinyi Zahera. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Je, ni kweli anachokilalamikia Mwinyi Zahera kuhusiana na ratiba kuwa mbovu? Ilipaswa Simba icheze tarehe 28, Yanga icheze tarehe 29. Je, ni sahihi ama sio sahihi kwa mujibu wako wewe? Mwinyi Zahera yeye ameshaongea kwake, ya kwako wewe ni yapi? Hebu dropisha comment hapo chini, afu na sisi tutaangalia hii imekaaje, tutapima uzito katika asilimia. Je, ni kweli anachokisema Mwinyi Zahera au ni propaganda zake ambazo watu wengi huwa wamezizoea? Na anakuambia kwamba nyie lalamikeni tu, yeye wala hajali kwa sababu ndo imeshatokea. Bana, hii hapa ni Dream Online TV, mimi naitwa Rehema Kavishe, nikusihi tu endelee kuwa nasi kwa zote kali zinazotokea viwanjani. Mimi nitakusogezea hapa kama ninavyozipata. Bye bye.